Basi asante sana msikilizaji na mtazamaji wangu kuweza kunitazama. Mimi kwa majina naitwa Shedrack Mtuku. Mimi ni mkaaji wa Makueni County. To be specific ni kwa Makindu Town. Nilikuwa haja kubwa ya kurekodi ujumbe huu ni kuhimiza watu na kuwapea information kwamba kuna movement ambayo tunaanzisha ya kuweza kuelimisha watu sababu gani tunachagua viongozi, sababu gani tunachagua rais na deputy wake, sababu gani tunachagua MP, sababu gani tunachagua women representative, gavana na naibu wake na MCA. Na movement hii itakuwa ni ya kuvet na kuchunguza mtu kiongozi kabla hajapewa kura na wananchi, kwa sababu imefikia mahali ambapo Wakenya tumelala sana na tumekosa kujua our role ni gani katika nchi ya Kenya, kwa sababu mara nyingi tunachaguana viongozi, tunawapa nafasi ya kwenda kutufanyia kazi, lakini wanakosa kufanya kazi kwetu, wanafanya kazi kwao. Wananunua magari mazito makubwa, wanajenga manyumba makubwa na wananunua maploti na wanajiendeleza kimaisha. Wengine tunachagua viongozi ambao ni corrupt kabisa, na ni lazima kama Wakenya tuweze kujua haki zetu kama wananchi, kwa sababu tusipojua haki zetu kama wananchi tutazidi kuumia na tutaendelea tu na kuumia, kwa sababu unapata kwamba bidhaa ambazo tunazozitumia, badala ya hawa viongozi kututeremshia bei, wanazidi kuongeza ili kwamba wazidi kujiongezea mishahara na marupurupu na vitu mbalimbali, ili sisi mwananchi wa kawaida azidi kufinyika. Nakumbuka uchaguzi uliopita nikipiga kura kituo kimoja, kuna mama mzee aliyekuja akijikokota, alikuwa anakuja kupiga kura. Sijui alikuwa anampigia nani, lakini naweza kufikiria kwamba mama huyo alikuja ili kwamba aweze kupiga kura, apigie mtu ambaye atakayemkumbuka katika hali yake. Lakini viongozi wanapokalia hizi viti na kwenda bungeni na kupewa marupurupu, sijui wanasahau kwamba kuna watu wanataabika kule mashinani, kwa sababu unajua viongozi hawa wana pesa. Pesa wanapewa, wanapewa mshahara, wanapewa marupurupu zingine, wanapewa yani sitting allowances na vitu vingine ambavyo wanapewa, lakini wanakuwa pia na uwezo wa kununua sukari hata ikipandishwa bei gani, unga ipandishwe bei gani, wako na pesa ya kununua na wana shida. Lakini sasa niambie, yule mwananchi ambaye ana kazi, yule mwananchi ambaye anafanya vibarua kidogo kidogo. Kuna vijana wengi, ukienda kila town na kila mji unapata kuna vijana wanakaa tu majiweni ili kungojea lori ikuje watoe mzigo wapate shilingi 50, shilingi 100. Na wakati ambapo hawa viongozi walikuwa wanapita huku wakiturushia pesa, wakitupea pesa, group inapewa tu 10,000, 20,000 kulingana na vile huyo mtu ana hela. Tunasahau kwamba tulikuwa tunauza kura zetu. Kwa hivyo movement hii ni ya kuvet a leader before I join government. Kwanza atuletee kama wananchi, kama wakaaji, tuseme ni MCA wa Makindu Kiboko Twando, tuseme huyo MCA ambaye anataka hicho kiti cha MCA, kwanza akuje atuelezee anataka kufanya nini, na atuelezee akipewa hiyo kiti aende pale mbungeni ni kitu gani ambacho atakwenda kubadilisha pale, ili kwamba mwananchi wa kawaida afikishiwe bidhaa zile ambazo anazozitumia kila siku kwa urahisi.
Na kwa bei ya chini. Kwa sababu wakati Kenya tuliweka serikali za kaunti ni ili kwamba maendeleo yakaribie sana kwa mwananchi wa kawaida. Nashukuru sana bwana gavana wetu Kivutha Kibwana. Amejitahidi sana kufanya ku make sure kwamba mwananchi wa kawaida anaweza kupata maendeleo hapa na pale. Lakini pia serikali ambazo ni za kaunti na serikali kuu wanakosa kujua ya kwamba mwananchi wa kawaida katika hizi miaka 5 ambazo wewe uko kwa kile kiti ambacho uwe ni rais, uwe ni women representative, ni senator, ni MP, ni whatever, that tunahitaji kuona maendeleo katika area yetu na katika pia nchi ya Kenya. Ma investors wakuje wa invest katika tauni zetu, wa invest katika nchi ya Kenya ili vijana wetu wazidi kupata kazi, wazidi na wafungue mashule, wafungue ma institutions, wafungue vitu vingi ili kwamba vijana waweze kuwa busy. Movement hii ijapo mwaka 2022 ni lazima tuweze kuchunguza viongozi ambao tutachagua, tutavote. Tuacheni kudanganywa na kupewa pesa. Mnaitwa grupu, mnapewa 20,000, mnaambiwa tafadhali ni fulani. My friend, tuache hiyo tabia. Kama amekupea sawa, asante, mwambie asante sana, asante kabisa. Lakini matendo ndiyo itakayosababisha mtu kuchaguliwa. Na movement hii tunaanza chini kabisa, hatuanzi juu sana. Tunaanza MCA, tuende women, tuende senator, tuende kwa MP, tuende kwa gavana, mpaka baadaye tuanze kuhimiza kaunti zingine na constituencies zingine na wards zingine ili waweze kuiga kile ambacho tunafanya ili tuweze kubadilisha nchi yetu ya Kenya. Viongozi hawatatupeleka vile wanataka. Ni lazima tuweze kujua haki zetu. Na haki ya mnyonge, ukitaka upate haki wewe kama ni mwananchi wa kawaida ama ni mnyonge, ni lazima uinue matawi, tukatae kile ambacho serikali inatuforce kufanya. Kwa sababu tuliwachagua ili waende pale katika serikali waweze kutufanyia kazi. Ile ushuru ambao tunatoa katika hizi biashara ndogo ndogo ambazo tunazifanya, iwe ni kibanda, iwe ni nini, iwe ni shop, iwe ni nini ambacho unachokifanya ama ni whatever chenye unafanya, unalipa ushuru. Na kama unalipa, lazima serikali iweze kumanage hiyo pesa vizuri, ilipe wafanyikazi wa serikali na pia pesa inaobaki iweze kutuletea maendeleo hapa chini, ili mwananchi wa kawaida aache kupata bidhaa kwa bei ya juu, ili mwananchi wa kawaida aweze kukaribishiwa maji, yani maji ikaribie mahali anaweza kuafford kwenda kuchota, hata kama haijafika kwake nyumbani kabisa, lakini awe anaweza kupata maji. Stima kama hii, awe anapata stima kwa bei ya chini. Mabarabara yale ambayo yameharibika yaweze kutengenezwa vizuri. Lakini huwezi niambia kwamba mnatengeneza mabarabara huku watu mmewapandishia bei ya bidhaa na wanakufa na njaa. Lazima tuangalie vitu because barabara hatuwezi kula. Na viongozi ni washauri kidogo. Mnapofanya vitu mkumbuke kwamba kuna mtu hana mshahara, kuna mtu hana kazi, yeye anafanya vibarua kidogo kidogo, na pia kuna wengine kabisa hata hawana uwezo wenyewe wa kufanya kibarua. Tuseme kama huyo mama aliyekuja kupiga kura, mwenye mzee kabisa anajikokota kuja kupiga kura na akapiga kura, mimi sijui alipigia nani, lakini alipiga tu kura. Lakini yeye anakula nini? Kwa sababu mimi niliona kweli huyo hawezi akafanya kazi. Na alikuja kufanya voting ili kwamba aweze kuvote in a leader mwenye anaweza kumsaidia. Jamani, very soon nilikuwa nataka kupeana information ya kwamba hii movement ambayo inaanza sasa hivi ni movement ambayo ita make sure ya kwamba come 2022 viongozi ambao wanaingia katika viti mbalimbali, MCA kwanza tunaanza hapo, MP nani, lazima tuweze kuchunguza katika area yetu tunahitaji mtu ambaye anafanya nini, mtu ambaye ni wa aina gani, mtu ambaye records zake sana sana records. Kama wewe umekuwa kwa government, kama wewe umekuwa kwa mashirika, kama wewe umekuwa unafanya kazi fulani, tujue ushuhuda wako ni mgani. Je, wakula mali ya mwananchi au wewe ni mwaminifu kwa kuweka na kuhifadhi interest ya mwananchi wa kawaida? Very soon nitakuja na watu wangu na movement hii ili tuweze kushauriana. Tutaweza kuhojiana live kabisa ili muweze kujua kwamba ni kitu ambacho kimeanza na tunasonga. Kama 2022 ni lazima mtusikie hewani tukizungumzia jinsi tutakavyochagua viongozi. Acheni kuchagua viongozi kwa sababu wanawapea hela. Tafadhali peweni pesa kuleni, lakini angalieni kiongozi kwa matendo na mchague viongozi ambao si corrupt. Mchague viongozi ambao watatusaidia jamani. Wakenya tuamuke. Hata kama ndugu yangu anaitisha kiti fulani ama anaitisha UMCA na hana sera nzuri, sitamvote mimi. Nitamwambia ndugu yangu, hebu achana na hii. Wewe hatuwezi tukakutaka. Ni lazima tufike hapo, tuache kupigia mtu kura kwa sababu ni mtu wa kwetu, ni mtu wa pale, ni mtu anatoka kule, nilikuwa nasoma na yeye, ni sijui kijana yake nilikuwa nasoma na yeye. Tuache hizo vitu, tuchague viongozi waweze kutusaidia Wakenya. Wakenya maisha imepanda, maisha imekuwa ngumu, watu wanalia, wamekosa kazi, wamekosa cha kufanya, wamekosa vitu tofauti tofauti na vitu mbalimbali. Jamani, tuchague kulingana na matendo, sera za mtu, ili tukae chini naye kwanza before apande huku kwa magari zao wanapanda. Siku hizi wako na magari za nguvu mazee. Hata kuna watu wengine wanaulizanga kwani wanakuanga wamekanyanga wapi hapo wanatokelezea kwa magari yao. Sijui wanakuanga wamekanyanga stool, sijui wanakuanga wamekanyanga kiti ama nini, lakini wanakuanga tu kwa hizo magari zao. Na kweli wanahutubia wananchi, wananchi wanapiga makelele. Ukitoka hapo mmepewa matishati, mmepewa sijui kofia, mmepewa sijui nini, hey, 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 na tunaimba. Tunaimba vitu hata hatujui tunaimba nini, tunafuatana na watu hata hatujui wanakuja kufanya nini, nia yao ni gani. My friends, let us choose leaders not because we know them, but because they are good leaders na wanamwogopa Mungu. Kiongozi ambaye anamwogopa Mungu hataiba pesa ya mtu, hataiba pesa ya mwananchi, na hatakosa kila siku akipita hivi, hatakosa kuona watu wana shida, na anafikiria kila siku ni kitu gani ambacho serikali, watu kama sisi ambao tuko katika serikali tunaweza kufanya ili kwamba mwananchi wa kawaida aweze kusaidika. Wananchi wa Kenya, tuamuke. Tuamuke na tuache kupelekwa hivi hivi. Ni lazima tuamuke, tuweze kuangalia macho. Tunapochagua, tuchague viongozi wazuri ambao watakao tuongoza. Hii movement ni movement nzuri. Tunataka kabisa ili kwamba kama ni kiongozi ameingia katika utawala na afanye ile kazi ambayo tulisema aende afanye, tumuite tena kwa kikao hadharani, atuambie, ndugu yangu, mbona ufanye kile ulituambia tufanye? Manifesto yako inasema 1 2 3 4. Ukienda pale kama wewe ni MCA unatutetea ili maendeleo yakuje, ili hii barabara inayopita hapa na pale itengenezwe, stima sijui nini, kama kuna yani zile kazi za county zinaweza kufanyika zifanyike, lakini hazijafanyika ndugu yangu. Kwa nini? Kama wewe ni MP, jamani, mbona kuna watu hawajasoma? Basari ziko wapi? Kama ni nani, ni rais, tujue vipi bwana rais, mbona tuko hivi, mbona kuna hivi, mbona kunaendelea hivi, vipi? Lazima tuwe na sauti moja kama Wakenya na tuweze kuwashawishi viongozi wetu watufikirie sisi, wasijifikirie wao wenyewe, na wachukue mahela. Unasikia hii pesa imetengwa kufanya hivi, na hiyo pesa ukifuatilia mwisho wake hujui zilienda wapi. Watu wa pia wakikamatwa haujui hizo kesi zinaenda wapi, hata hiyo pesa inapelekwa wapi. Yaani hii Kenya bazee, yaani hii Kenya imekuwa tofauti, na sisi wa Kenya tumenyamaza. Hata mambo yakiwa hivi tunanyamaza tu, hata tufanyiwe ni tumenyamaza. Jamani, let us wake up and let us talk with our government ili waweze kutufanyia kazi vizuri. Thank you very much. Very soon we are coming back. Ukitaka unaweza kusubscribe hapo down, na kama basi comment Kitu ambacho kinatusaidia. Tafadhali tusisawishiane, tafadhali tusije tukaongea maneno ambayo ni ya kutusiana ama maneno ambayo yatakasirisha mtu ama maneno ya kusema mtu. Tafadhali wacha tufanye kile ambacho tunahitaji kufanya kwa amani, na kile ambacho tunahitaji kufanya tukifanye kwa hekima zaidi, na pia tukijadiliana na uongozi uliopo na serikali yetu ya nchi ya Kenya, ili kwamba tuweze kuona, kwa sababu sisi wananchi tunafinyika, sisi wananchi tunaumia, na tungependa tuweze kuongea na viongozi wetu, tuweze kukalisha tuite viongozi wetu tukae chini nao kwa vikao. Si mtu anakujanga kukaa na sisi wakati anahitaji kura, na akishapata hawezi kaa tena kwa nani? Hawezi kaa hadharani na sisi tu mahali tuongee, tuzungumze, tupige gumzo. Hapana, serikali tafadhali mtusaidie na mtufaidi sisi. Kuna vijana wako pale nje hawana kazi. Kuna wasichana wanahangaika huku. Kuna wamama wenye hata mtu labda ako na ujuzi kidogo ya kushona nguo. Wekeni ma factories huku, fanyeni kazi mazee. Hai, jamani, hadi next time. Shedi hapa. Asanteni sana kunisikiza. Mungu awabariki na tuamuke.